Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Waislamu, Allah anatupenda na Allah anafurahi tunaporudi kwake kuliko kitu chochote kingine. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa mfano wa kuelezea jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anafurahi kwa mja wake kutubia. Sasa kweli mimi na wewe hatutaki kumfurahisha Mwenyezi Mungu? Tunataka tumuudhi tu siku zote akasirike tu. Kumfurahisha Mwenyezi Mungu akafurahi hatutaki. Na Mwenyezi Mungu anasema katika furaha kubwa anazozipata ni mja wake anapomwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nimekosea, nimezini, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, sijui yani una madhambi yako unayataja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu anafurahi kuliko kitu chochote kingine. Kwa nini? Umejingatua katika makucha ya shetani. Umeelewa kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo anayesamehe dhambi. Hiyo peke yake kwa Mwenyezi Mungu tosha, ni tauhidi ya kutosha kwamba Mwenyezi Mungu yuko anayesamehe dhambi, anafurahi kwa hilo ambalo umelifanya. Kwa nini tusimfurahishe Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya nyingine, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ya Muhammad, waambie enyi waja wangu ambao mmepetuka mipaka katika madhambi. Israfu, israfu ni kupetuka mipaka. Mmefanya israfu, sio mmefanya dhambi tu, mmefanya israfu katika madhambi. Yani yale madhambi ambayo hata ukiambiwa wewe unasema subhanallah, hii nalo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hata huyo sasa, huyo aliyopituka mipaka katika madhambi, ameingia kwenye mambo ya ushoga, si kwenye mambo ya nini, ameingia kwenye mauaji, amepituka mipaka kwenye madhambi. Mwenyezi Mungu anamuita anasema, waambie enyi waja wangu, sio waambie enyi mliopituka mipaka, enyi wauaji, enyi wazinifu, enyi madhalimu, enyi mashoga, enyi sijui, enyi waja wangu. Kawanasibisha na yeye pamoja na madhambi yote waliokuwa nayo, lakini bado anakubali kwamba waja wangu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu ambao mmepituka mipaka katika kujifanyia madhambi katika nafsi zenu. Waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, msikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije kafikia siku moja ukasema mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe, mimi naona hata aibu utamwangaliaje Mwenyezi Mungu? La taqnat, usikate tamaa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehema. Ndugu zangu Waislamu, tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba maghfira katika masiku hayo matukufu tulionayo. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yabna Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu lak. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi aidha. Innaka ma da'awtani, ewe mwanadamu, wewe hujawahi kuniita mimi, warajautani, na ukawa unanitarajia, ghafartu lak, nitakusamehe madhambi yako ukiniomba msamaha na ukinitarajia. Ghafartu lak ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe kwa makosa yako yote uliyoyafanya wala sijali. Haya ni maneno ya Allah, nitakusamehe wala sijali katika huko kukusamehe kwa makosa uliyoyafanya. Wala ubali lau balagat dhunubaka anana as-samaa thumma astaghfarni ghafartu lak, wala sintojali hata kama madhambi yako yametoka ardhini yamefika mbinguni, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, nitakusamehe. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi. Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, kama utaniletea madhambi ambayo yamejaa ardhi yote, thumma laqitani la tushrik bi shay'an, kisha ukakutana na mimi, yani ukawa umekufa hali ya kuwa hujakufa mushrik, hujakufa na shirk, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakuletea mfano wa madhambi uliyoyaleta, mimi nitakuletea msamaha kwa mfano wa madhambi yako. Sharti tu ufe sio mushrik. Sasa fursa ndugu zangu za kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi tunayofanya ziko nyingi sana, lakini sheitani anajaribu kadri ya uwezo wake kutuzuia na kukumbuka kwamba tunaye Mola mwenye kusamehe na kukukatisha tamaa Na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nas tubu ila Allah, enyi watu tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'at marra. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani hakika mimi kwa siku natubia mara 100. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ambaye amesamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yanayokuja, na kiumbe wa kwanza atakayefungua pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika pepo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema enyi watu tubuni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu siku moja mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara 100 siku moja. Je, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku anafanya madhambi 100? Hasha lillah. Lakini pamoja na hayo anatubia kwa siku mara 100. Mimi na wewe ambao sio maasumini, hatujalindwa kufanya makosa, tunakumbuka kwa siku moja kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia katika madhambi tunayofanya. Haya ni maswali ndugu zangu ya kujiuliza, na sio kujiuliza tu, na kujirekebisha, na sio kujirekebisha tu, tuanze kuyafanyia kazi kuanzia juma hii ya leo, kama tulikuwa tujaanza kufanyia kazi, kufanya tauba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sharti za kukubaliwa tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya ukweli kabisa. Tauba ya ukweli ina masharti yake, na tauba isiyokuwa ya ukweli ni ile ambayo haitimizi masharti haya ambayo wanachuoni wetu wameyazungumza kutoka katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamuombi hawamwabudu na asiyekuwa Mwenyezi Mungu mola mwingine, yani kwa maana nyingine hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Wala yaqtuluna nafs, wala hawaui nafsi iliyokatazwa kuuawa, allati harrama Allahu illa bilhaq. Wala yaznun, wala hawazini. Mambo matatu: shirki, mauaji na zina yametajwa. Watu ambao hawashirikishi Mwenyezi Mungu, hawaui wala hawazini. Waman yaf'al dhalika, lakini atakayefanya mambo haya matatu, akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akaua na akazini, yalqa athama, atapata adhabu kali. Wanachuoni wengine wanasema athama ni sehemu katika moto wa Jahannam, lakini atapata madhambi makubwa, ataingizwa katika moto huo wa athama. Yudha'afu lahu al'adhab yawm al-qiyama, na ataongezewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto wa Jahannam milele akiwa ni dhalili. Mtu atakayefanya mambo matatu, illa man tab, isipokuwa atakayetubia kwa mambo haya matatu, akatubia katika shirk kabla hajakufa, akatubia katika mauaji kama aliua kabla hajakufa, akatubia katika zina. Illa man tab. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa amana, na akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amala amalan salihan, na akafanya matendo yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watu hao waliotimiza masharti hayo, Mwenyezi Mungu anabadilisha madhambi yao yanakuwa ni mema. Yani kama uliua watu 50 utakuwa umehuisha watu 50. Madhambi uliyofanya yanageuzwa yanakuwa ni mema uliyofanya, kwa sharti kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutenda matendo mema baada ya tauba yako, ukaa katika mstari wa kufanya matendo mema. Haya ndio masharti yanakufanya madhambi yako yote uliyofanya makubwa matatu, Allah anayabadilisha yanakuwa ni mema katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa. Na wanachuoni wanasema tauba nasuha inayokubalika ni lazima itimize masharti matatu. Sharti la kwanza ni al-iqla' min adh-dhanb wal ma'siyah, ni mtu kujingoa, kuacha kabisa ile dhambi alikuwa akifanya. Hiyo ndio tauba ya kweli, sio tauba astaghfirullah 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 alafu unafikiria Kuirudia ile dhambi baada ya siku mbili tatu hivi, hiyo sio toba ya kweli. Toba ya kweli ni kujing'oa katika yale madhambi, halafu ukajutia kwa nini ulifanya yale madhambi, ukawa unakosa usingizi, kila ukifikiria roho inakuuma, hivi mimi nilikuwa ni mimi kweli au nilikuwa ni mwingine? Mimi naweza nikafanya vile vile. Unajutia madhambi uliyofanya, halafu ukaweka nia kwamba sintorudia tena kufanya madhambi. Kwa hiyo ya kwanza kujing'oa na madhambi, la pili ukajutia madhambi uliyofanya, tatu ukaweka nia ya kutorudia katika lile dhambi ulilofanya. Sasa kama umeweka masharti yote haya matatu, halafu binadamu kwa kushinda, ukarudia ukakosea tena, ndio ile hadithi ya tuliyozungumza mwanzo, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya madhambi na akaelewa kwamba anaye Mola anayesamehe madhambi na mimi nimsamehe madhambi yake. Ni kwa sababu gani? Umeteleza kibinadamu, sio umeweka nia makusudi ya kurudia. Umeteleza kibinadamu, utasamehewa muda wa kudumu, unarudi kwa kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni masharti matatu. Sharti la nne ambalo wanachuoni wamelizungumzia la kusamehewa, kama ulidhulumu katika madhambi uliyoyafanya, na haya yameenea sana kwenye mujtamaa. Kama ulidhulumu ukachukua mirathi ya ndugu zako zote wewe peke yako, ukadhulumu shamba la mtu kwa sababu una nguvu, una cheo, unafahamika, ukadhulumu ardhi, mtu akakukopesha ukamwambia sikulipi, nataka nenda popote bana, umedhulumu mali hii. Mwenyezi Mungu haisamehi hata ulete toba ya aina gani, mpaka urudishe haki ya mtu kwa mwenyewe. Hii ni sharti gumu katika masharti ya toba. Masharti ya Mwenyezi Mungu mepesi kabisa, lakini hili ni gumu kwa sababu ni haki ya mtu. Mwenyezi Mungu kama vile anasema, mja wangu mimi niko tayari kukusamehe, lakini hebu zungumza na ndugu yako, zungumza na ndugu yako. Na katika visa vinavyosimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao vilimfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala acheke. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anacheka siku ya hesabu. Ni ndugu wawili wamedhulumiana mali. Siku ya Kiyama yule bwana akamshika ndugu yake, Allah, huyu amenidhulumu. Sasa kule hakuna kulipana mali tena, ni kulipana amali. Lakini ndugu, Mwenyezi Mungu akaingilia katikati ule ugomvi. Hey, vipi? Allah, unafahamu kanidhulumu 1, 2, 3, 4, 5. Yule bwana anasema kweli, sasa talipa nini? Akiangalia malipo atakayelipa, amali zake zote nzuri zinachukuliwa na ndugu yake, na madhambi ya ndugu yake atayabeba yeye, kwa maana ni katika moto wa Jahannam. Anaanza kumlilia ndugu yake, hamna kusameheana siku hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anasema ewe mja wangu, je, unaonaje mimi nikikupa badala ya kile ambacho ndugu yako amekudhulumu? Angalia katika bustani hii ya pepo, angalia haya majumba yote ya kwako. Haya yote ya kwangu kwa sababu ya hii mali aliyochukua ndugu yangu. Halas. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatabasamu na kucheka baada ya kuwasuluhisha watu. Ninachokusudia hapa ni kwamba dhulma uliomdhulumu ndugu yako, Muislamu mwenzako, binadamu yeyote, Allah hatakusamehe mpaka yule aridhike kwamba akusamehe. Hapa ndo kuna ugumu ndugu zangu. Kwa hiyo sharti za tauba ni nne. Tatu ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameziwekea wepesi mkubwa sana. Lakini moja ni dhulma tunaifanyiana sisi kwa sisi. Hii dhulma ni lazima aliyedhulumiwa akusamehe au mlipe. Kinyume cha hivyo, ndugu yangu, ngojea siku ya Kiyama kama Allah ataingilia kati labda katika ugomvi wenu, labda, lakini hiyo haina uhakika kwa sababu ni kisa maalum. Ni lazima utalipa thawabu zako kumlipa yule ambaye umemdhulumu.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.